Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli hii pendwa, basi nikwambie tunaomba uweze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao tunaenda kutazama kwa shangwe, lakini pia tunaenda kutazama kwa hisia kubwa. Ni mchezo unaenda kuwakutanisha magwiji wawili au mafia, tunaweza kusema wababe wawili kutokea Tanzania, lakini mmoja kutokea Tunisia, ambao wote wanazitafuta alama tatu kusudi waweze kutengeneza tiketi safi ya kufuzu michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unaenda kumkutanisha Yanga dhidi ya US Monastir kutokea Tunisia. Wanakwambia kwa Mkapa ni full shangwe, waje tumalizane. Ni Machi 19 mwaka 23 majira ya saa 1, ambapo dimba hili litaenda kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa magwiji wawili hawa. Kocha mkuu wa Yanga amezungumza na kuweka wazi Profesa Nabi kwamba maandalizi ya kuelekea mchezo huu ni makubwa na wanaamini wataenda kufanya vema katika mchezo huu, kwa maana mentality lakini pia hali pamoja na morali ya wachezaji ipo juu, na ni kitu ambacho kimewafanya waendelee kuamini kwamba watakuwa na wakati mzuri katika mchezo wao dhidi ya US Monastir. Kumbuka mpaka sasa US Monastir ndio timu pekee ambayo imeweza kumfunga Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho kwa upande wa kundi D, ambapo mchezo wao wa kwanza uliweza kupigwa nchini Tunisia katika uwanja wa Olympiacos na US Monastir kuibuka na ushindi wa goli 2, na huo ndio mchezo ambao Yanga ameweza kuruhusu kupoteza alama tatu. Michezo mingine yote ameweza kuchukua alama moja na kuchukua alama tatu zote. Katika mchezo huu Yanga wamezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu upo hali ya juu, lakini wanaamini kwamba utakuwa ni mchezo wa kisasi baina ya magwiji wawili ambao wanaenda kukutana, ambao tayari wameshakutana katika mchezo wao wa kwanza kabisa nchini Tunisia, ambapo waliweza kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi. Ila wamesema kwa Mkapa ni muda na ni wakati wa kufanya marekebisho ya yale makosa ambayo waliyaonesha katika mchezo wao wa kwanza na kuyafanya yawe magoli ambayo yatawapa nafasi wao ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kujiandaa vema na mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1, lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba kuna mabadiliko na rotation ya wachezaji ambayo itafanyika, wenda wengine wasiwepo, lakini pia wengine wenda wakawepo, lakini wakacheza nafasi ambazo watu hawakutegemea kama huyo mtu angecheza nafasi hiyo. Kwa hiyo kocha amezungumza na kuweka wazi akasema, benchi la ufundi tunajaribu kuangalia namna gani ya kuhakikisha tunabadilisha mfumo au tunabadilisha muonekano wa kikosi chetu kusudi tuweze kupata matokeo tunayoyahitaji. Tunachokiangalia hapa ni aina gani ya mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia sio mchezaji anacheza vipi, tunaangalia mchezaji aina ya mpinzani tuliyokuwa naye mbele na kupanga kikosi ambacho tunaamini kitaenda kuweza kukabiliana na mashambulizi kutoka kwa huyo mpinzani. Kwa hiyo sisi kikosi chetu kitapangwa vizuri, lakini kitakuwa na baadhi ya rotation kwa wachezaji kusudi kuhakikisha tunapata wasaa wa kupata kikosi ambacho kitakuwa bora. Lakini Cedric Kaze amezungumzia na kuweka wazi kikosi ambacho kitaenda kuanza, na ningependa tukiangazia kwa haraka haraka kikosi hicho, ambapo amesema golini atakuwepo Didi Diarra kama kawaida, goalkeeper namba 1 wa klabu ya Yanga. Lakini pia kwa safu ya ulinzi tutamkuta Job, tutamkuta Juma, tutamkuta Malisa pamoja na Mwamnyeto. Hawa ni baadhi ya ni safu ya ulinzi ambayo imekuwa na wakati mzuri sana, kwa maana tangia wamekuwa pamoja kwenye michuano hii wameweza kuruhusu goli 2, lakini pia wameweza kufunga magoli zaidi ya 5. Kwa hiyo utaona namna gani ni line ya ulinzi ambayo imekuwa iko na wakati mzuri zaidi, kwa maana wamekuwa na uwezo wa kuzuia, lakini pia wamekuwa na uwezo wa kushambulia zaidi na kupeleka mipira kwa maadui. Kwa hiyo ni namna gani kikosi hichi imeendelea kuwa na wakati mzuri, lakini pia imeendelea kuonesha kwamba Yanga wanauhitaji ubingwa wa msimu huu, lakini pia wanauhitaji hatua hii ya robo finali ambayo itawafanya waweze kuibua historia za wachezaji. Lakini pia amezungumza kwa wazi kwamba kila mchezaji mentality yake ipo juu zaidi, kwa maana anahitaji kuwa katika historia ya kikosi ambacho kitaenda kuanza. Lakini pia tukiangazia katikati tutamkuta yupo Mudathir Yahya, tutamkuta yupo Kisinda pamoja na daktari wa mpira Khalid Aucho. Kwa hiyo utaona namna gani bado katikati watakuwa pia wana force strike ambayo ina nguvu, lakini pia wana uwezo wa kupoza mashambulizi pale watakapokuwa wana mpira wakiamua kupoza, lakini pia watakapokuwa wakiamua kupeleka mashambulizi, basi wachezaji wote hawa ni wachezaji ambao wana speed na wana uwezo wa kufanya kile kinachohitajika. Lakini pia tukimalizia mbele tutamkuta yupo Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda. Hii ni utatu mtakatifu tunasema, kwa maana hapa ukiwepa nafasi mbili ndani ya boksi, basi huenda zote zikawa magoli au huenda moja ikawa goli, lakini hawawezi kukuacha salama katika nafasi zote mbili. Kwa hiyo utaona namna gani kikosi cha Yanga Wameamua kabisa kwamba sisi tunachokihitaji ni kuzitafuta alama tatu, haijalishi awe ni kwa kufa mtu au kwa kufa beki, basi sisi kinachohitajika ni alama tatu. Kwa hiyo ukiwa unaangalia nature ya kikosi utagundua kwamba ni kikosi ambacho dakika 90 ni moto juu ya moto, kwa hiyo utakuwa ni pumzi ya moto katika pua za watu kutokea Tunisia. Hapa nikiwa nazungumzia Waarabu wa US Monastir, japokuwa wameendelea kuonyesha ubabe kwamba wao wamekuja kuzitafuta alama tatu mbele ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga mpaka sasa hivi nikukumbushe tu kwamba haijapoteza mchezo wowote katika dimba lake la nyumbani. Kwa hiyo US Monastir ajiandae kwenda kuwasimulia wenzake kichapo chake ambacho atapokea, kwa maana tayari Bamako pamoja na TP Elia Mazembe wako wanasimuliana kwamba mimi nilikula tatu, akasema ha ha ha, wewe ulikula mbili. Kwa hiyo Yanga wameendelea kuwa na ubabe kabisa katika uwanja wao nyumbani, na sisi tunaamini wataenda kufanya vyema katika huo mchezo, kwa maana ndio kitu ambacho tunakiangazia kwa sasa hivi. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za uchambuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya US Monastir. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena. Asanteni.